Hao wamekubali kuitika katika kufanya kazi ya Bwana. Ni maana nataka kuambiaji, wewe ndugu uliye mahali hapo, wewe dada uliye mahali hapo, ati wakati tu una yale unayapitia ni sababu ya kumpenda Bwana, sio bure, kuna malipo. Bwana asifiwe. Hizi kama ile unaenda unaandika, unaambiwa kesho hakuna kazi, Bwana asifiwe, ama hakuna kulipwa. Bwana asifiwe. Kwa Bwana kuna kulipwa. Haleluya. Naye yani Petro kauliza, wanafunzi wake wakamuuliza Yesu, naye wale wote Petro kamuuliza, naye wale waliwacha mambo zao, na sababu wakaacha watoto wao, wakaacha makazi zao, wakaacha mali zao, wakakufuata, je, hao watalipwaje? Yesu akawaambia hao ni mara 100 katika dunia, na tena watapewa uzima wa milele. Bwana asifiwe. My brother, my sister, ni miaka 100 katika dunia, Bwana asifiwe, na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Lakini hiyo yote, let us celebrate when in Jesus is upon us. Bwana asifiwe. Kama tukiambia Bwana aweze kutua pamoja nasi na kutuongoza, Bwana asifiwe. Naye mema hiyo miaka tumeandiliwa na Bwana, tutaweza kuwa tumefuraha na tutaweza kuifurahia milele na milele. Maana time zetu zimeenda sana, nataka tuende tu katika hiyo kitabu tu, itawasaidia. Mtu ataenda atajisomea, na ninajua Mungu wetu na Roho Mtakatifu ataweza kuwafunulia zaidi. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu, ndiye hutufundisha. Bwana asifiwe. Kubaliaga kila wakati ukazame katika Roho na unaitisha Roho akufundishe, maana Roho ndiye mwalimu, atakufundisha na atakufanyia ukajue na ukaweze kusimama kama vile Roho wa Bwana atakavyo. Kwa hivyo nitasema Esther, niko nataka kumalizia. Esther alikuwa mama ambaye alikuwa na Mungu hapa Bwana, tena alikuwa na heshima zake. Esther, yani wakati watu walienda wasichana wakaenda pahali, ati ndivyo sasa watengenezwe, wafanyiwe makeup, ndivyo wataenda kwa mfalme. Esther wakati hao walikuwa wanaenda kujifanya makeup, Esther hakufanya makeup, lakini alijua ni sababu utukufu wa Bwana ulikuwa ndani yake. Aliweza kwenda tu na akaweza mbele ya mfalme. Wakati walienda line, sasa wanaenda cut off. Bwana asifiwe. Wako alikuwa anaenda mbele ya mfalme. Esther hata hakuwa hata vile tu, nafikiri tu hata pengine vile tu alivaa tu hivyo hivyo tu, Bwana asifiwe, lakini akaweza kukubalika mbele ya mfalme. Bwana asifiwe. Na mimi nataka kukwambiaje, it doesn't matter how you come in the house of God, it doesn't matter yale yote yalikuwa magumu kwako, ama yale yote watu wanasema wanakuona, lakini ukiwa mbele ya macho ya Bwana, ukiwa mtakatifu, baraka ni kwako. Bwana asifiwe. Kubarikiwa ni wewe mama, kubarikiwa ni wewe baba, kubarikiwa ni wewe kijana. Bwana asifiwe. Kubarikiwa ni wewe unamtumainia Bwana. Ni maana kukumbukwa, utakumbukwa kama Mordekai ama kama Esther. Bwana asifiwe. Na Hamani akarara akipanga mipango vile ataibisha Mordekai, lakini ole wake usiku ulipokwisha hakulala akifikiri vile atafanyiwa. Ngojeni niwaambie, hiyo ndio siku Mungu aliwacha, aliweza kuingilia kati ya mfalme, akaanza kumkoroga mawazo yake, akaanza kumuuliza, akamkumbusha yale Mordekai alitenda, akatetea mfalme. Asubuhi yake ikifika, Hamani alikuwa kwa mlango akijua vile atapewa, atainuliwa, lakini Bwana asifiwe, kukageuka. Haleluya. Na mimi nataka kukuambiaje, maadui wako waweza kuwa wanalala wakipanga, hata wamepanga kutegua, wametega mitego, hata wamepanga kukusanyika wakunenee, hata kama walipanga, hata kama wanapanga, hata kama wanawaza kupanga, lakini nakuambia usiku utafika, hata dakika itafika, Mungu ageuze usiku uondoke, giza ikuje, nuru ikuje, uweze kubarikiwa. Bwana asifiwe. Uitwe mfalme. Bwana asifiwe. Hapo adui yako alikuwa anakaa akidhani ndiye atakaa, aone wewe ndio umekaa. Bwana asifiwe. Hiyo kazi yako huko unaona ikisonga, uone imesonga. Bwana asifiwe. Hiyo familia yako huko inasonga, utaona ikisonga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutasema Mungu wetu abariki sana na akawatendee mema na hata na makuu. Niseme nimeokoka na dhuri njema, na Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Naitwa Pastor Felicia Kuria. Zaidi yote Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, nikiwa chini ya my dad Bishop Kamau, na ninashukuru sana, ni sababu si kwa nguvu zangu, lakini kwa neema, si kwa nguvu zako, si kwa uwepo wako, lakini ni kwa neema na upendo wa Baba. Twende katika kitabu cha Isaiah 45. Isaiah 45. Tusomee na Kiswahili tafadhali. 1 mpaka 3.
45 1 mpaka 3. Haya, sikiza Peter, 1 mpaka 3, uruke uende 7, usome 7 mpaka 8. From 1 to 3. Uruke uende 7 to 8. Yes.
Haleluya. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi, masihi wake ambaye nimemshika mkono wake wa kuume, ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme, ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma.
Amen. Yes.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Yes. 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 Amen. Yes. Yes. Yes.
Mstari wa 7. Maandiko yanasema kwenye mstari wake wa 7, haleluya. Mimi naiumba nuru na kulihuluku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya. Mimi ni Bwana niyatendaye hayo yote.
Yes.
Mstari wake wa 8. Ndondokeni henyi mbingu toka juu, mawingu na yamwange haki, nchi na ifunike, ili kutoa wokovu, nayo itoe haki ikamee pamoja. Mimi Bwana nimeiumba. Haleluya.
Amen. Bwana asifiwe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa neno lako Bwana. Shuka sasa, achilia nguvu zako, achilia uwepo wako Jehova Bwana. Fungua masikio ya kiroho tukaweze kusikia na kufahamu neno lako Jehova. Tusaidie sana Jehova, tufinyanze Jehova Bwana. Peleleza mioyo yetu Bwana, ondoa mawazo na fikira zote Bwana, tukaweze kusikia neno lako kupitia Roho wako Mtakatifu. Nitumie kama chombo, sina neno, sina nguvu na sina uwezo Baba. Tia ulimi wangu neno lako Babangu, katika jina la Yesu Jehova, na ni katika jina la Yesu na Mtakatifu Baba naomba na hata nimeamini. Amen. Bwana asifiwe. Kika tuko na dakika chache tu, utaenda kujisomea tu, nitapita tu hivyo. Ni Mungu anaongelesha Koreshi, naye Koreshi akaambiwa na Mungu, nitakuchukua, nitakupeleka katika kule kumefungwa milango. Bwana asifiwe. Nitakupeleka kwa huko kumewekwa milango imewekwa, na hata kumefungwa na milango iliyo ya machuma, na nitakupeleka huko, na mimi nitavunja vunja hizo machuma zote, na mimi nitaondoa hizo zote ziko huko, nitakuingiza huko ndani na utaweza kuingia huko, utanichagulia zile vitu ziko huko. Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia hapo 7 inasema ati na mimi ati mbingu likaweze kuachilia, maana mimi Mungu ndiye Mungu, yani mimi ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine. Bwana asifiwe. Neno la Bwana wakati nilikuwa ninalisoma hilo neno, nikaona Koreshi sasa sio huyo, bali ni wewe na mimi. Bwana asifiwe. Usikie siku ya leo ukiwa mahali hapo wewe Koreshi, unaambiwa na Bwana siku ya leo anakushika mkono. Bwana asifiwe. Atakushika mkono, atakuongoza kwa hilo jambo umeona ni gumu, atakuingiza hapo. Bwana asifiwe. Hiyo unaona kama iko na giza sana, Mungu anasema ataingia na atakatakata kila milango yote ya machuma. Atakuja kuondoa hiyo roho, atakuja kuondoa, yani machuma ni kama ni maroho yale yanakuzuia ukaweze kupenya, yale yanakuzuia ukose kufika destiny yako. Kutoka leo Nataka kuambiaje wewe uliye Koreshu, mimi niye Koreshu, nataka kukuambiaje siku ya leo, hakuna kustuka tena, hakuna kulia tena. Ni maana Mungu anasema anashuka siku ya leo, anashuka akupiganie, anashuka akufungulia njia. Yeye ndiye Mungu, yeye amesema, akisema amesema. Bwana asifiwe. Neno lake anasema akiliwachilia amewachilia. Haleluya. Wewe umekubali kusikia hili neno la Bwana kuwa siku ya leo ukijua hautakuwa vile tena. Bwana asifiwe. Ni maana Mungu tayari amekwisha kuingia, amekwisha kufika ndani kwako, na amekwisha kuja kukutembelea. Ni wewe sasa uamini, ni wewe ujue Mungu sasa amekuja. Wewe tu kazi yako ni kujiachilia. Jiachilie naye Mungu afanye kazi, ang'eng'ane na maadui zako, ang'eng'ane na mashida yako, ang'eng'ane na magonjwa, ang'eng'ane na aibu, ang'eng'ane na majaribu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Kwa hivyo tusiwe watu wa kuyubayuba tena, tusiwe watu walio na uchungu, maana Mungu wetu amesema, na mimi ndiye Mungu na ndiye nitakaye Mungu. Hata hakuna mwingine atakayeitwa Mungu tena, hakuna mwingine atakaye kuja juu yangu ama chini yangu, hakutaonekana Mungu mwingine. Kwa hivyo hiyo Mungu ndiye anasema siku ya leo, yeye amekuja, amekuona na amekuchukua na majina yako. Anajua yale yote unayapitia, anajua yale yote umesemwa, anajua yote yale wanapanga, lakini Mungu anasema siku ya leo, you will not be the same again. You will not be the same again, my brother. You will not be the same again, my sister. Your life will not be the same again. Your familia yako will not be the same again. It will not be the same again. Lazima utabadilishwa jina, lazima utaitwa mbarikiwa. Bwana asifiwe. Koreshi unanenewa siku ya leo, usiogope tena, usistuke tena, ni maana Mungu wetu amesema ako pamoja nawe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitasema Mungu wetu awabariki na akatendee mema na kaweze kumbariki. Hilo neno tutaendelea naye, ni sababu ya muda wetu. Najua Mungu wetu atatupatia siku ingine na tutaendelea na hilo neno, na ninajua kubarikiwa tumebarikiwa. Endo kijua kubarikiwa umebarikiwa. Endo kijua Mungu ameshuka na amekuita na majina yako. Kama unaitwa Francis, kama unaitwa Mwangi, kama unaitwa Otieno, kama it doesn't matter. Bwana asifiwe. Ile kitu inajua Mungu, ile kitu Mungu amesema amekuja. Kwa hivyo usijali tena, usistuke tena, mambo yako yako sawa. Maana Mungu akiwa kiti cha enzi, yote itakuwa sawa. Sitarudi kuwa vile, sitarudi tusimameni, tusimameni. Sitarudi kuwa vile, Bwana amenikumbuka. Sitarudi kuwa vile, nitaitwa mbarikiwa. Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Huu ni mwaka wa Bwana, sitarudi kuwa vile, hutarudi kuwa vile, hutarudi kuwa vile. Bwana ametukumbuka, sitarudi kuwa vile, nitaitwa mbarikiwa, sitarudi kuwa vile, utaitwa mbarikiwa, sitarudi.
Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile.
Kweli utarudi kuwa vile, my brother, my sister. Uliye mahali hapo, yale yote unayapitia, Mungu amesema amekuita na majina yako, hutarudi vile tena. Huzuni ikaishe, mauchungu ile unapitia ikaishe, yale ingine huwezi sema hata mbele ya watu, Mungu anaijua na anasema ameitambua na amekutambua na majina yako. Kwa hivyo just relax, ungojee Mungu akupigania kwa maadui zako, maana utakuwa vile tena. Huu ni mwaka wa Bwana, huu ni mwezi wa Bwana, huu ni mwaka wako, huu ni mwezi wako. Bwana asifiwe. Nasema Mungu wetu abariki na wakatendee mema, sababu Mungu wetu ni mwema kila wakati. Mungu wa majeshi na Mungu wetu tunakushukuru. Asante kwa neno lako Baba yetu na Mungu mwema. Ni maana Baba yako unaona yale yote tunayapitia, mfalme mwema. Yengine hatuwezi sema mbele ya watu, mfalme mwema. Is it painful God to say, Father? Sometimes it is painful to stand before people, God. Jehovah, because of what you are passing through, oh God.
My God and my Father, hear our cry, O Jehovah, because there is nobody else, O God, and there is no God else you can worship. It's only God we are going to call your name, Father. We call upon your name this afternoon, O God. We call upon your presence, O God, O Jehovah. My God, you told us, Father, there is no other God like you, Jehovah. Hakuna jina lingine litafananishwa na wewe. Hakuna jina lingine la kulinganishwa. Umetuambia katika Isaya 45 hapo 7 na 8, wewe ndiye Mungu, na utaambia mbingu Bwana likaweza kuachilia baraka Bwana, achilia baraka kwa huyu mzee, achilia kwa baraka kwa huyu mama, achilia kwa vijana Bwana, achilia maishani mwetu Jehova, inua mioyo yetu Jehova Bwana, ondoa vizuizi, ondoa vikwazo, ondoa giza, kila pepo na maroho zikashindwa na zikaangamie, maroho yote ya kuturudisha nyuma yakashindwa katika jina la Yesu. Tawala na utamalaki Jehova, tuamini neno lako na tunajua Bwana utatubariki na utatuonekania Bwana, hatukuwa vile tena Bwana, maana umetubadilishia majina. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante kwa hiyo mama anayesikiza siku ya leo, asante baba yangu na huyo mzee, hata hizo familia Bwana walio katika runinga, walio ako katika Facebook, kawabariki na ukawatendee na ukaonekania. Tubariki sisi wote Baba, tunapenda kutolea sadaka, tuonekanie na tuongoze na ututendee mema, na makuna mema utakayotutendea Mfalme, na kushukuru na tutakuinua, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba tuomba na hata tumeamini, tuseme amen, amen. Tumtolee Mungu wetu sadaka, na kama nataka bahasha iko mahali hapa na ninajua utabarikiwa. Tutolee Mungu wetu sadaka, maana anatuambia mkono unayenyosha huo unabarikiwa, na ni maana tumebarikiwa, na si tumbariki, tumjaribu Mungu wetu na tuone makuu na mema vile atatutendea. Barikiwe na Mungu sana tunapoenda kumtolea sadaka zetu, na mtabarikiwa kwa sadaka zetu. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana, mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana.